Ng'ang'ania chochote kikija, ng'ang'ania kinachotokana na Bwana. Praise God. Huyu mfalme na kiburi, maana moyoni mwake kuna vitu vimetengenezwa. Tusome mstari ule wa 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akasema, nenda uoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. 11. Lakini Naamani akakasirika. Akakasirika, sema akakasirika. Akachukia. Akachukia, akakasirika, akaongea yale aliongea, akalaani lile alilaani, akadharau lile alidharau, na akaonyesha hadharani. Akaonyesha hadharani. Action, wazungu wanasema speaks louder than action speaks louder than kuonyesha amedharau, kuonyesha hajatii, kuonyesha ataachana na hii ujinga yote. Ndani aenda watadu, anajiuliza maswali, kuonyesha alikuwa amefikwa hapa, chwa, akajiondokea, akaondoka, akaenda. Waliokuwa na yeye wakafunuliwa, wakasema au ni watendakazi, yaani wafanyakazi. Wakaona, huyu bwana tunaweza kumsaidieje? Tunaweza kumsaidia vipi? Akaondoka. Alipokuwa ameondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. And I expect the normalcy, the normal things. Yani una expect kile kiko kwa akili yako. God does not go with what we think. Praise God. Mungu atembei na mawazo yetu. Mungu anaweza kutembea kinjia isiyo ya kikawaida. Tena atakuonyesha jambo ulidharau na uchukulie hapa, si mimi. Mimi si wa klasi hiyo, mimi si wa type hiyo. Lakini sasa hata akageuka huyo jamaa akamuuliza Bwana, tena akataja hizo mito hapo kule nimetoka, si kuna mito? Akauliza, si kuna mto unaitwa ni Abana ama ni nini? Akauliza alikotoka kwangu, akasimama na kuomba. Aha. Akauliza na kupitia mkono wake ugonjwa huenda. Akasema mstari wa 18, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Hiyo maji aliyokuwa anasema aliiona ni safi. Sijui Yordani ilijaa matope ama alidharau vipi, maana ni maji ambayo hajui ni mto ambao nguvu za Mungu zilianza kutembea ndani yake kitambo. Sema kitambo. Haleluya. Mto wa Yordani umefanya nini? Ingia katika akili zetu, maana moyo unatoka vitu visivyopendeza Mungu. Akatoa hasira, akasema hapo ndipo utaingia. Ukitaka kupokea muujiza wako, achana na madharau, kubali sauti ya Bwana kwake kupitia kile ametumia. Praise God. Anaweza kutumia mtu usiotaka, hata adui yako. Ule unasikia huyu ni adui kabisa, but God can use that person. God can use anything to save your life. God can use anything to bring blessings to your life. Don't go according to your mind na hisia za akili zako.